Charitable Foundation tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kufanya kazi katika nchi hii ya Tanzania. Pia tunaishukuru sana serikali yetu ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Kwa kweli chini ya uongozi wake sisi tumekuwa tukifanya hii kazi kama vile tuko nyumbani kwetu, kama vile tuko ndani ya nyumba yetu, yani tuko huru. Tunashukuru yeye pamoja na viongozi wake wote ambao anaoandamana nao. Ama pia tunashukuru uongozi wa BAKWATA, uwepo wa shekhe wa wilaya hapa tunashukuru sana kwa sababu uwepo wake umetufanyia sisi pia kuona faraja kwamba tumekuja kwenye wilaya yake na yeye ametukaribisha. Sina maneno mengi kwa sababu tupo nje ya muda. Ningependa tu kuelezea taasisi ya Al ATAA Charitable Foundation kwa kiufupi. Sisi ni taasisi ambayo inayotoa misaada mbalimbali ya kijamii. Tunatoa misaada katika nyanja mbalimbali. Kuna nyanja za afya, nyanja za elimu, nyanja za kiuchumi na mambo mengine. Miongoni mwao kwenye nyanja za afya ndo kama hivi ujengaji wa zahanati yenye ukubwa wa square mita 150 na tunawekea vifaa ambao ukichukua jumla ya vifaa na hili jengo ni gharama zake ni zaidi ya milioni 100. Pia kwenye mambo ya afya tunafanyaga medical camp, mambo ya kufanya operation za cataract, tunafanyaga ma general camp ya kutibu magonjwa ya kawaida kama malaria, UTI na magonjwa mengine. Pia tunagawaga wheelchair, BP machine na kadhalika na mambo mengine mengi. Kwa sababu mambo ni mengi ya kuongea lakini muda hautoshi, naomba niishie hapa na mniruhusu nikae.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha leo hii kuwepo katika eneo hili kwa lengo na shabaha kutaka kudhihirisha utayari wetu na kushuhudia yale ambayo yamefanywa na wenzetu katika kutujengea afya bora ili tuweze kumudu mazingira ya utekelezaji wa ibada zetu za kila siku katika misingi ya afya.
Salamu.
Lakini pili, tunawashukuru sana Muassasatu Al-Khairia, Muassasatu Al-Ataa Al-Khairia kutokana na hiki ambacho wamekifanya katika eneo letu hili la Kwambiki hapa Buyuni katika wilaya yetu hii ya Ilala, kwa sababu jambo ambalo limekuja kufanyika hapa ni jambo muhimu ambalo kwa hakika katika jumla ya vitu muhimu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amevizungumzia kwa upana wake ni masala mazima ya afya. Kuna vitu vitatu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amevisema, mwanadamu ikiwa ataruzukiwa vitu vitatu hivyo, basi thamani yake ni sawasawa amepewa dunia nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote atakayeamka siku yake akiwa ana amani katika nchi yake, ana amani katika familia yake, ana amani katika mtaa wake. Na jambo la pili, muafa fi jasadihi, akiwa na afya njema katika mwili wake, yani kaamka ana afya nzuri katika mwili wake. Jambo la tatu, indahu qutu yaumihi, akawa na chakula cha siku hiyo, basi mtu huyo ni sawasawa amekusanyiwa dunia yote. Lakini jambo ambalo nakusudia au nimelikusudia kuleta hadithi hii ni hili jambo ambalo liko katikati ya amani na chakula, kati pana afya. Kwa hivyo taasisi hii ambayo imetujengea zahanati hii katika eneo hili la Buyuni, tunawashukuru sana kwa sababu ya kitendo chao hiki chema, lakini pia tunawaomba kwa sababu jambo hili limefanyika katika wilaya yetu ya kiutawala, tunawaomba kwamba hili jambo linahitajika katika maeneo mengi sana. Kama tunavyofahamu, wilaya yetu ya Ilala ina kata 36 za kiutawala, na hii ni kata moja katika hizo 36, kata ya Buyuni. Katika hali ya kawaida ni jambo jema, tunalipongeza na tunawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie kila la kheri kutokana na kitendo chao hiki, na wasifikie tu hapa, lakini waende katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji ya maombi ambayo yatakuwa yameletwa kwa vitu kama hivi. Na kimsingi Wameyafanya haya ni kutokana na demokrasia iliyopo na utawala bora ambao upo katika nchi yetu ya Tanzania. Hii ni wazi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na milango aliyoifungua, ule ushirikishaji wa watu, taasisi, asasi za kiserikali na za kiraia kuweza kushirikiana pamoja katika utoaji wa huduma mbalimbali katika jamii, na ndiyo maana taasisi hii imepata nafasi ya kuweza kufanya majambo kama haya ya kujenga zahanati, kujenga madarasa, kujenga misikiti na kuinua watu katika vipato vyao na uchumi wao. Kwa hivyo huu ni utawala bora ambao upo katika nchi yetu, na ndiyo maana wamefanikiwa kuyafanya matendo kama haya. La mwisho niwaombe sana sisi wananchi ambao tumejengewa kituo hiki, tuhakikishe kwamba kila mmoja ni mlinzi wa hiki kituo. Isije kuwa tunafanya kituo hiki tena uharibifu ndani yake, hatukitunzi, hatukiangalii eti kwa sababu hakituhusu. Afya ni jambo letu, kwa hivyo tukitunze. Wenzetu wametujengea, kazi yetu sisi sasa ni ulinzi na kukitunza hichi kituo. Ifikie mahala kama kuna majani, jitolee kuja kulima. Mbona wenzetu wamejitolea, wamejenga, wewe unashindwa nini kujitolea angalau kulima lima majani yasiweze kuota yale ambayo hayahitajiki kimsingi? Kwa hivyo wananchi wa Buyuni na wale wa jirani ya eneo hili, tuwaombe tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunakilinda kituo hiki kwa misingi yote na nguvu zetu zote, ili kusudi tuweze kuona kinatoa huduma bora katika misingi ambayo inatarajiwa. Baada ya kuyasema hayo, ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambariki sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote ambao wanamsaidia katika nyanja mbalimbali, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie hikma na busara na afya njema mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania, kwa sababu vitu kama hivi ndiyo ndoto yake. Anapenda kuona maendeleo yanatokea katika maeneo yetu ya kijamii na hapendi fitna, anataka kuona vitu kama hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amzidishie busara zake na hikma zake, aweze kutoa miongozo zaidi ya hii ili watu waweze kufanya katika hali ya kawaida. Na sisi tuliohudhuria katika makabidhiano haya zahanati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amlipe kila la kheri. Hatua moja tuliyoipiga, Mwenyezi Mungu afute makosa yetu, na ile hatua ya pili Mwenyezi Mungu anyanyue daraja zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashidi Mjaka Juma, ni mkazi wa eneo hili wa Kambiki, kata ya Buyuni.
Naam. Sawa sawa. Hatua hii kwako wewe umeipokea?
Hatua hii kwanza tunashukuru sana kwa sababu huduma ya afya ilikuwa ina hatua kubwa kidogo. Kwa hiyo tumesogezewa karibuni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuwa karibuni na kituo cha afya hiki. Itatusaidia sana hata unapopata shida usiku inakuwa kuna wepesi wa kufika katika kituo cha afya karibuni.
Nikushukuru sana.
Jina langu naitwa Hadija Salum na Mkalia, ni mkazi wa maeneo haya. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa msaada huu kutufikia, kwa sababu na sisi kina mama tutapata kutibiwa hapa, kusema kwenda kule zahanati iliyokuwepo kule mbali. Na sisi maadamu tunasoma hapa, wanafunzi wa hapa madrasa hapa msikitini, kwa hiyo tunafurahi sana, kwa sababu hata tukipata tatizo hapa madarasani kwetu tutakuwa tunakimbilia hapa kupata huduma kwa vizuri, kwa haraka sana. Kwa hiyo
Kwa kuanzia kwa upande wa gharama za kituo, kituo kimegharimu kwa majengo ni zaidi ya milioni 70 na vifaa vya ndani ni zaidi ya milioni 30. Kituo kina ukubwa wa square mita 150. Na kwenye upande wa kwamba maybe itakuwa service inaanza sasa, huduma zinaanza, wananchi kama wananchi. Hii kituo kimejengwa kwa kutizama milengo ya charity, milengo ya kutoa msaada. Kwa hiyo kimetolewa kama msaada. Kwa hiyo hata huyo ambaye anakifanyia kituo si kwamba mtu anataka profit, kwamba bwana nimeitumia maybe kwamba nimeweka milioni kadhaa hapa, kwa hiyo nataka irudi. Yeye anachokifanya kwamba ile hata sisi tutakuwa tunatizama kidogo bwana, kweli kwamba ile kwamba sio gharama tukayokupa hapa sawa na eneo Lazima gharama iwepo kwa sababu ya kufanya nini? Kuendesha kituo, lakini haitakuwa sawa kama sehemu zingine ambazo watu wanafanya kwa kufanya nini? Kurudisha gharama walizopata. Kwa kweli hapa ni magonjwa ya level ya zahanati. Magonjwa ya level ya zahanati. Na lengo la madhumuni kila inavyozidi kuendelea ile faida yake ikikuze hiki kituo. Hakina ambulance, kipata ambulance. Imefika hatua bwana hapa sasa tunaongeza majengo, inaongeza majengo kiasi kadhaa. Bwana haiwezi kuongeza majengo kwenda hivi, ongeza majengo kwenda juu. Hebu ongeza majengo kwenda juu, kituo kisiwe tena kisiwe zahanati, kiwe kituo cha afya. Kituo cha afya kiwe hospitali yenye kutegemea, ikiwezekana inaitwa hata ya kufanya referral kabisa.
Lini itaanza kutoa huduma?
Kwa sasa mpaka sasa tupo kwenye harakati za yule ambaye amekabidhiwa yupo kwenye harakati, na mimi kidogo kwa natizama alifikia wapi, tuseme yupo kwenye 70% au 80%. Yaani Mungu akijalia mwezi huu huenda usiishe, hiki kituo kitafanya nini? Kishaanza kufanya kazi na watu watapata huduma kama kawaida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa hakika leo ni siku muhimu sana kwetu, haswa sisi Wanailala, kutokana na kushuhudia makabidhiano ya zahanati hii katika kata yetu hii ya Buyuni, wilaya yetu ya Ilala, katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hakika tukio hili ambalo limefanyika leo ni tukio muhimu sana kwa ustawi wa maisha ya mwanadamu. Tumeshuhudia humo ndani vifaa ambavyo ni vya kisasa vinavyokwenda kutumika kwa ajili ya uchunguzi wa matatizo mbalimbali ya mwanadamu na kuweza kumuondolea changamoto zake ili kuweza kumuimarishia afya yake aweze kumudu majukumu yake yakiwemo ya kila siku na yale ya kiibada kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuamrisha aweze kulifanya hilo. Kwa hivyo katika hali ya kawaida sisi tumefurahi sana uwepo wa hichi kituo na tunawashukuru watu hawa wa Muassasatul Ataa Al-Khairia kutokana na ujenzi wa kituo hichi cha zahanati katika eneo letu hili, kwa sababu ni muhimu sana na kulikuwa kuna umuhimu huo wa kuweza kupatikana jambo kama hili. Kubwa tunawasihi tu wananchi wa eneo hili na wale ambao wanazunguka eneo hili kuweza kukitunza na kukiangalia kituo hiki, kwa sababu gharama kubwa imetumika katika ujenzi na kuweka vifaa humo ndani. Kwa hivyo na sisi tuwe na shukurani kwa ajili ya kuvitunza hivyo vifaa kwa ustawi mzuri wa nchi yetu. Lakini haya yote ni kwa sababu ya amani na utulivu wa nchi yetu, na ndio maana tunaendelea kuyapata mazuri kwa uongozi imara na thabiti wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viongozi wetu wa kinchi, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viongozi wetu wa kidini, akiwemo mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania, kwa sababu mambo haya ndiyo ndoto yake ya kila siku. Kwa hivyo kuona zile taasisi za Kiislamu zinahusika katika ujenzi wa vituo kama hivi, kwa hakika hizo ndio ndoto za Mheshimiwa Mufti, na hapa kwa hakika katika upande wetu wa Ilala Mufti atafurahi sana. Kwa hivyo na mimi kama shekhe wa wilaya nitahakikisha kwa namna moja ama nyingine kuwa mlinzi namba moja wa kituo hiki, kuhakikisha kinatoa huduma bora zile ambazo zinatakiwa kutolewa kwa ustawi mzuri wa nchi yetu. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, Mwenyezi Mungu awabariki Watanzania wote. Wassalamu.